Basi ilibidi sasa mimi nifanyeje?
Mm.
Kuna dawa moja unainywa.
Okay.
Ehe, ukishainywa unakuwa yani umefunga, huimezi ile ni ya maji, unakuwa kwenye maji unakunywa, ila inakuwa imeshaandaliwa muda mrefu.
Okay. Okay.
Kwa unainywa, ukishakunywa Yesu anakuwa amejificha pale.
Mm. Yeah.
Basi unapoinywa ukaifunga kwenye mdomo usimeze pale, unakuwa kama vile umefanyeje, umemzindika.
Mm. Okay. Ah.
Ehe. Kwa hiyo muda wote utakaokaa nayo yale maji mdomoni, yeye pale hawezi kutoka, hawezi kutoka yeye.
Mm. Ah, hawezi kutoka. Kwa uumezi yale maji.
Humezi yale maji yanakuwa ni kiasi kidogo kama tone tu, yani limadi mdomo ukae una asili ya nini ya maji yale.
Lakini anakuwa kiasi kidogo tu. Okay.
Yani cha msingi usiteme mate wala kufanyaje wala kumeza.
Kumeza. Okay.
Basi nikawa nimefanya hivyo, nimebugia ile dawa, nikaingia zangu kitandani nikajilalia.
Sasa kwenye ndoto ukilala huwezi yakapitiliza.
Amna, hawezi ku yani ile kwanza ni kama yenyewe ni dawa kwanza ya kutoka kutema na ya kutoka kumeza tena.
Eh. Ah, ni ngumu hata wewe kusema uimeze.
Ni ngumu tena kusema uyameze na ni ngumu kusema ufanyeje.
Yeah, tena.
Ehe, utakuwa unasikia mdomo wa baridi kama vile kuna kabarafu barafu fulani kama hizi pipi za pipi kifua zile.
Kifua eh.
Ehe, kabaridi baridi.
Eh.
Unasikia kama unataka kumeza mate hayapo, kama unataka kutema mate hayapo.
Okay. Kama inakausha fulani.
Ila unasikia kabisa. Ehe, ila kuna bakia kuna kaubaridi baridi.
Okay, sawa.
Basi mimi nikaingia kitandani nikafanyaje?
Mm.
Nikalala.
Okay.
Nilivyolala basi kuongea unaongea tu kama kawaida.
Mm. Mm. Story kama kawaida.
Story kama kawaida.
Okay.
Basi ila sasa utakapoongea ukazungumzia habari yake kwamba kuna mtu yuko hivi na hivi, kabla ya masaa yale uliyopanga, umemruhusu kufanyeje?
Mm. Mm. Kuondoka.
Kuondoka. Basi mimi nikakauka.
Ah, okay. Mhm.
Sasa wife pale usiku ananisusa, tunaongea ongea, baada ya kuwa inaonekana kama nilitoka nje afu nimerudi tena.
Mm.
Basi kwa sababu nilipoamua kwenda kuichukua ile dawa, alijua nimetoka wapi?
Okay. Mm.
Nje.
Ah, nje.
He.
Okay.
Kumbe nilikuwemo mle ndani. Kaja nikafika nikalala nayo ile dawa.
Okay.
Nimetulia pale. Baada ya masaa sasa kawa aniongelesha, nasikia mimi siongei.
Mm. Okay.
Basi kwa hiyo cha kufanya ilibidi nitumie kama, yani kwa vitendo kama bubu.
Ah, okay.
Sawa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ile ukiweka mdomoni hautaki kuongea neno lolote au unatakiwa usimzungumzie tu ule mtu, ile unaweza kuongea.
Ehe, ndio. Ndio. Unatakiwa usimzungumzie, yani kwa maana ya kuashiria kwamba kuna mtu fulani nimefanya hivi yuko hivi yuko hapo.
Eh, okay.
Hapana.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kwanza aliuliza ulipotoka nje, mbona hukukawia umerudi haraka sana?
Mm. Okay.
Nikamwambia hapana, halafu sijasikia mlango unafanyeje?
Mm.
Mlango unafunguliwa, umetoka nje au ulikuwemo humo ndani?
Okay.
Basi sasa ina maana ile ili umpe hali halisi, ilitakiwa nimwambie kwamba bwana, mimi kuna kitu kipo ndani, nilikuwa na meza nini?
Mm.
Dawa. Ingawa alikuwa anaionaga ile dawa naimeza, lakini hajui inaashiria nini.
Okay. Ni inafanya kazi gani ndani ya nini? Okay.
Kwa sababu matokeo mengi nilikuwa sijamwambia yote yalikuwa yanatokea.
Mm.
Basi kalazimika sasa nikafanyeje?
Mm.
Nikamwambia bwana, unajua hii dawa si unaona kwamba naitumiaga hivi, ina mambo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna kitu hapo usiku kimetembea mimi nikifanya hivi, kuna wakati fulani huwa nafanyaga hivyo.
Mm. Okay.
Ila ipo siku nitakuja nikuoneshe kwamba mtu mwenyewe ni huyu hapo.
Okay.
Uwezo wa kumgandisha ninao.
Unao. Okay.
Basi akawa amepinga.
Mm.
Alivyobisha nikamwambia poa, wala zilipita hata wiki.
Mm. Mm.
Kwa sababu hapa michezo kama sipo huwa wanakuja wanakuchezea sana, kila kitu wanafanya na wanaondoka.
Mm. Ah, okay. Okay.
Ila huwezi kujua.
Yeah.
Basi huyo nikawa nimemwachia kaondoka.
Mm. Okay.
Alivyoondoka tumekaa kaa.
Mm.
Sasa kumbe mimi ndani ya mazingira wife alikuwa ameshaweka kamtego fulani kwamba siku tu nikiona amechukua ile dawa ameinywa, mimi nitajaribu na mimi kuamka niende nitoke nje niangalie mazingira yakoje, hicho kitu anachokisema nitakiona.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Yeah. Okay. Sawa.
Unaona, maana mwanamke inafikia hatua mpaka anapokaa na mtu jasiri, na yeye anakuwa na ujasiri fulani, hasa hususan pale anapokuwa ameshajua kwamba wewe sawa una namna fulani, una nguvu fulani.
Mm. Naye unamwambukiza eh. Okay.
Kwa hiyo na yeye anakuwa kama anajiaminisha kwamba nikiwa na yule hakuna chochote kinachoweza kikafanyika.
Mm. Kutokea. Yeah.
Basi zimepita siku kadhaa, ikatokea tena akaja mzee mmoja sasa, yeye ni baraa, yani ni mwambo hatari huyo mzee, yani hasontwagwi kidole, yani huwa hasontwagi kidole.
Mhm. Mm. Okay. Mwamba. Okay. Mm. Kumnyoshea hivi. Okay.
Basi na maana tulikuwa tunashinda naye kwenye vilabu vya pombe, tunakunywa naye.
Mm. Okay.
Basi kumbe sijui katika kuzungumza kule tulikwaruzana naye kule, akawa amekuja sasa kwa njia ya nini?
Mm. Mm.
Ya miujiza.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Alipokuja kwa njia ya miujiza, alipofika pale, yani kwa yeye sasa alichukulia kwamba labda mimi ni mtu rahisi.
Mm. Simple tu.
Yani simple, kwa kuwa nilikuwa ni mtu ambaye nimezoea kwamba ni mtoto wa mlokole huko, hawezi akajua mambo yote.
Okay. Yeah.
Akaja kwa kishindo.
Okay.
Alipokuja kwa kishindo pale, amefika pale, basi yale mazingira pale nyumbani yakawa yamemchanganya.
Mm. Mm.
Okay.
Anashtukia ni badala ya kusema amekuja nyumbani kwangu, yupo kwa maza.
Kwa bi mkubwa.
Kwa bi mkubwa.
Okay.
Kila akijaribu kunani akifanya hivi yuko kwangu, yupo kwa maza.
Okay.
Unaona? Basi. Hiyo siku hiyo akawa amefanyeje? Ameshindwa, akaondoka.
Okay. Okay.
Alivyoondoka kapanga tena safari nyingine.
Yeah.
Unaona?
Chukua kiti weka huko.
Basi. Ikalazimika sasa siku hiyo safari ya pili aliporudi, basi nikawa nimesha kwenye ile dawa yangu nikawa nimesha ona sasa.
Okay.
Maana kadiri ya mtu anavyokutafuta umtafuti. Kuna wakati sasa inafikia dawa kwa dawa zinafanyeje?
Yeah.
Zinapambana.
Ah, zinapambana zenyewe kwa zenyewe.
Zinapambana.
Okay.
Basi baada ya hapo mimi nilichokifanya ilibidi siku hiyo nikawa nimechukua manuizi sasa ya kuanza kupaka dawa sawa kwa ajili ya kuchaji nini mwili.
Okay. Ah, uzuri zaidi.
Kuna wakati ambapo unaweza kumaliza miezi mitatu sawa, umeshatumia ile dawa halafu ukamaliza tena hata wiki tatu au miezi mitatu hujapaka. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa baada ya miezi mitatu unapaka tena kurenew, kuongeza ile nguvu.
Okay. Urenew tena. Okay.
Basi nikaenda sasa nikajikoki ndani siku mbili nimo ndani najikoki.
Okay. Okay.
Basi kuja kusikia mwili mzima ina maana kama vile ganzi.
Okay.
Unaona ganzi, unakuwa na usingizi ambao hauishi.
Okay.
Alafu ukilala ni ndoto za kupambana pambana, mama pambana na simba. Simba wanakuja wawili, unakamata huyu kwa mkono mmoja, unatupa huku. Unakuwa kama Samsoni, unachana midomo ya simba.
Mdomo wa simba.
Hapo ukiamka bouncer kwa nunda, ina maana hiyo imekubali, imetiki.
Okay. Imetiki hiyo. Okay.
Basi sasa hiyo siku ya tatu ndo akaja sasa mazima saa 8 ya usiku.
Okay.
Kaja akaamua kabisa alivyokuja, na maana kikosi cha watu hao wawili, mwanamke mmoja na yeye mwanaume na mwanaume tena mwenzake, na wote ni magwiji wakubwa.
Wawili. Kwa ni watatu. Wakubwa. Okay.
Basi kwa walipojaribu kuja pale nyumbani, mchezo kama ule ndio mchezea mara ya kwanza ukawa umebadilika.
Yeah. Ah, okay, yeah.
Basi alikuwa anatembea kila akija nyumbani kwangu, wakifika tu mpakani kwenye uwanja wangu, sawa, wanaona ni kama vile kuna msitu wa nini, haya makatane, majani ya mkonge yale, ndio msitu ule.
Okay.
Alafu msitu ule wa makatane, yani yale makatane yote miiba imeelekea upande mmoja.
Ah, okay.
Yani imewaelekea yani kama vile nani hizi yani mishale ya nungunungu vile, kama mishale ya nungunungu.
Mishale.
Na ile kwenye upande wa kuchanja tena hata mishale ya nani ya nungunungu waga inatumika.
Inatumika pia.
Yani vifaa vyote nani, vifaa vinavyo ambavyo vinaonekana vya vitisho vitisho na nini huwa vinatumika pale.
Eh.
Kwa hiyo siku akija, yani mfano kama unagombana na simba ukaona umemshinda nini, kuna vifaa tena, kuna nyama ya simba pale zinatumikaga na nini.
Ah.
Kwa hiyo kila kitu kina namna kinavyotumika.
Okay. Kilivyokuwa. Okay.
Basi kwa walivyokuja wakaona ile dalili, basi wakaenda tena wakajipanga usiku huo wakarudi.
Ndio.
Waliporudi sasa, mimi niliamua kutoka nje kuja kupambana nao sasa kwa nguvu ya nini, ya giza.
Okay.
Yani kwa mazingira kutoka kuonekana na kwa mazingira kutoka kuonekana.
Okay.
Sawa.
Ni power tu.
Kwa ni power zile zilikuwa zina kila kitupa na mimi nafanyeje? Natupa.
Okay.
Ila sasa mimi asili yangu ilikuwa ni ya kupuliza tu.
Ya kupuliza, okay.
Nikupiga mdomoni napuliza, nikipuliza huo upepo unaotoka hapo. Yani mtu kama ukimlenga kabisa katikati, ina maana ni kutoboa.
Ah, ni kutoboa.
Ni kutoboa. Kama hujamtoboa basi utamsukuma ni usawa kama wa risasi yani.
Ah, pressure kubwa.
Inampeleka kama risasi, pressure kubwa.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Basi sasa mimi nilichokifanya katika yale mazingira nyumbani, yale ya nyumbani, kuna namna fulani, ina maana zindiko lile la kuzindika uwanja, ile linazindikwa mishale ya mchana mchana, yani unachimba mchana kama unalima viazi, moja kwenye pembe, nyingine kwenye pembe, nyingine katikati, pembe zote nne za uwanja nasimika pale katikati.
Okay. Yeah. Ah, mchana. Okay. Okay.
Alafu kuna kamba sasa, ambayo ile kamba inatakiwa ichimbwe kama unazika waya mzunguko mzima wa nini wa uwanja.
Okay. Yeah.
Halafu ile ndo inapulizwa ile dawa kuzunguka. Mtu kuja kuingia akapaona nyumbani kwako ni vigumu.
Ah, okay.
Unaona?
Okay.
Hiyo kazi ndo tumefanya hiyo. Basi baada ya hapo tulipopambana nao sasa, wale mmoja akawa amezima.
Yeah. Amezimaje?
Amezima yani kwa yani amezimia.
Okay.
Yani alizidiwa akawa amezimia.
Okay.
Lakini sasa katika mazingira usije ukafika kwamba mchawi unaweza kumzimisha hapa kwamba eti asubuhi utamkuta yuko hapo. Ila ya kumgandisha ile. Ya kumgandisha yenyewe unaweza hadi mpaka masaa 24.
Masaa 24.
Masaa 24 yupo.
Ni wewe unavyotaka.
Yani masaa yote unayotaka kumgandisha, masaa yote unayotaka inawezekana.
Okay. Okay. Mm.
Ila mkagombana kwa nguvu za uchawi akazima, wewe ukiingia kulala tu basi ile habari hutoisikia pale nyumbani kwako.
Eh. Ah, okay.
Utamsikia fulani nyumbani ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Ah, sawa.
Ni mgonjwa.
Mm.
Basi ukishasikia kwamba nyumbani ni mgonjwa, kama sasa unataka kumalizia ndio unakuja unashughulika na mambo yako huku nyumbani kwako.
Eh. Nyumbani kwako. Okay.
Ina maana unamaliza sasa, unamvuta kwenye picha, kama unamvuta kwenye picha unaweza ukalala tu.
Mm.
Yaani uchawi uko design nyingi, unaweza ukalala halafu unaendelea kuroga kwa kutumia nini?
Mm. Mm.
Ndoto. Ili mradi kwenye zile dawa unaweka manuizi.
Eh.
Kwa unapoweka manuizi unapaka, ukishamaliza, ila kuna masharti, kuna vitu huwa vinatumikaga.
Ah, okay. Okay.
Mfano kama swala la kusema kuua kwa njia ya uchawi.
Mm. Mm.
Kuna wakati kuna miti fulani na michongoma ile, shindano, kuna wembe, kuna hivi pini hizi pini hizi.
Okay. Mm. Mm. Okay, okay.
Zile ndio sana mara nyingi huwa zinatumikaga.
Pini za kuwekea nguo.
Hizi pini za kuwekea nguo, zile huwa zinatumikaga.
Okay.
Ila sana vinavyotumikaga kuua huwa ni misonobali na nini, misonobali.
Mm. Msonobari.
Msonobali, kuna mti fulani unaitwa msonobali, una miba.
Msonobari ni mti. Okay. Mm.
Una miba ile mirefu mirefu ya kupata kama hivi.
Yaani unaanzia huku mpaka huku.
Urefu.
Ah, okay.
Sasa ile ndio huwa tunachoviaga kwenye ile nini? Kwenye ile dawa.
Ah, okay.
Ukichovya kwenye ile dawa unaweza ukaandika jina kwenye karatasi kwa kutumia kalamu nyekundu.
Mm. Okay.
Sawa, lile jina ndio nalifungia mwili nini?
Mm.
Alafu napaka dawa, kisha paka dawa kuna kitu nachukua pale kama nini?
Eh.
Kama kipo kama nini? Kama sponge vile.
Mhm.
Halafu natunga pale. Pale upotunga ina maana umetunga ile jina kwenye nini? Kwenye karatasi.
Okay.
Kwa baadaye utapiga dawa pale, ukishazungushia pale, wewe unalala sasa.
Mm.
Ukishalala ni manuizi.
Eh.
Unalala kwa kunuia hadi mpaka usingizi unafanyaje?
Eh.
Unakupeleka.
Okay.
Kwa usingizi wewe kadri unavyokupeleka wewe, yeye huyamkini ndivyo nini ugonjwa kule unaendelea kufanyaje?
Mm. Kumchukua.
Kuzidi. Na ndivyo ndoto zinavyoendelea kwamba sasa namaliza kuua.
Mm.
Unamaliza tu unaamka pale unasikia kwamba jamaa tayari. Burudani fulani, yani kilevi fulani.
Kawaida fulani.
Yani akisikia fulani amekufa kwa kutumia uwezo wa uchawi wake, yani yeye kwake ni burudani.
Mm. Ah.
Ina maana ameongeza miaka ya kufanyaje?
Mm.
Amejitakasa, yani amejitakasa.
Amejiongezea.
Amejiongezea siku za kufanyaje? Za kuishi.
Mm. Okay. Yeah.
Kinachowasumbua wengi huwa ndio hicho.
Okay.
Hahesabu kwamba eti kwamba nimempoteza mtu, uwezo wa kumrudisha sina.
Eh, yeah.
Ingawa wengine wanapelekwa wazima wazima.
Wazee. Okay, kuna wako aina mbili.
Ipo.
Kuna ambaye anauliwa anakufa, lakini kuna wengine anapelekwa mzima mzima, kisoke.
Ndio. Kisoke, tunamuitaga msukule.
Huyu anakuwa hafila, anaenda anapelekwa kwa matumizi mengine.
Anapelekwa kwa matumizi mengine.
Okay.
Sawa, yani mtu asije kudanganya kwamba mtu aliyekufa kwa njia ambayo sio ya kupelekwa mzima mzima kwamba anaweza kufanyishwa kazi, hapana.
Mm. Mm.
Yaani aliyeuliwa kabisa kafa, huyo basi nabakia labda ni kuchukua nini?
Mm. Mm.
Kuchukua mazindiko mengine, yani anatumika katika mazindiko mengine, sio kufanyishwa kazi kama za watu ambao wako hai.
Okay.
Mfano kulima, kubeba mizigo, hapana.
Mm. Mm.
Hiyo kwa mtu aliyekufa kabisa huweza kutumika.
Okay.
Ila yule mwili wake wa mtu wa marehemu, yani maiti, huwa unatumika katika mazindiko mengine.
Mm. Aliyeuliwa kichawi.
Aliyeuliwa kabisa kichawi.
Mm.
Hata aliyekufa tu kawaida.
Mm.
Kwanza ukimpata mtu aliyekufa kwa kifo chake cha kawaida, yule sasa ndo anapatikana kwa dawa za nini?
Mm. Mm.
Za kichawi.
Ah, okay.
Yani yule ni gombania goli yule.
Watu wengi wanapenda.
Wanapenda sawa na mtu aliyekufa kwa kujinyonga.
Ah, hiyo nasikia, hiyo watu nasikiaga.
Ile ukipata ile kamba ile ya mtu aliyejinyonga ile, acha ni balaa.
Mm. Okay.
Ina hela ile, ni hata kwa waganga kienyeji inauzikana ile.
Ina thamani.
Ina thamani sana.
Okay.
Hata ule mti ule mtu aliyejitundikia yuko ule mti, utakuta maganda yote mpaka mzizi, yani mpaka shina watu wanachukua, huwezi ukakuta nang'olewa.
Mm. Mm. Unalikuta. Ah, wanachukua. Ah, sawa.
Kwa hiyo kuna mazingira mengi tu ambayo yapo watu wanayatumia. Naam.
Katika mtu huyo ambaye anakuwa ameuliwa kichawi, ambako mwili wake unakwenda unatumika tena kuwa kama kwa ajili ya mazindiko, unamaanisha kuna vitu vinatolewa kwenye mwili wake au nini?
Ndio. Ndio. Ule huyu aliyekufa kwa njia za kiuchawi, yani ambaye baadaye anakwenda kufanywa kazi kwa maana ya kutumikishwa kikazi.
Mm. Eh, eh. Ah, huyu ambaye kauliwa tu kabisa kichawi.
Kauliwa kichawi.
Mwili wake si umesema unaenda kwa mazindiko, unatumika
Unatumika kwa mazindiko. Aliyeuliwa kwa uchawi?
ah,
Hapana, aliyeuliwa kwa uchawi mara nyingi huwa yule aliyemloga na kwa ameshamaliza nini?
kazi.
Alishamaliza kila kitu.
Okay.
Yaani amemloga, alishamaliza kila kiungo kimeshakufa.
Mm. Kufa. Okay.
Kwa hiyo inabakia ni kwa matumizi ya yule afanyeje?
Mm.
Aliyemuua.
Ah, okay.
Wewe hata kama ukienda pale utakuta yani huwa tunavitaga nini kwa lugha yetu tunavitaga vikomero yani.
Komelo.
Vikomero yani Sijui kwa lugha ya Kiswahili naweza nikavitaja yani. Yaani ni kama tuseme ndio malighafi. Unakuta ile malighafi kwenye ule mwili imesha, yani wameshachukua, ina maana imebakia hamna viungo.
Viungo.
Viungo hata kama unaweza ukavikuta, tayari vishafanywa kazi, Havina kazi.
Havina kazi. Kwa hiyo ikitokea watu wanachukuaga.
Ikitokea watu wanachukia.
Wanachukuaga nini na nini sana?
Yaani pale kuna vidole. Sawa, kuna masikio, kuna pua, kuna macho, haya kuna sehemu za siri.
Okay.
Ila mara nyingi sana huwa ni sehemu za siri, masikio na vidole ndio huwa zinatumikaga.
Okay. Na kwa ukienda wewe kama umechelewa, na maana unakuta hapo hamna kitu.
Unaweza unakuta hamna kama ukichelewa. Unakuta hamna.
Na wanavichukua kwa njia gani?
Naam.
Huwa wanavichukua kwa njia gani?
Ile ni njia ya dawa.
Sio kawaida.
Kuna dawa. Kuna dawa kwa sababu kuna fimbo moja, mfano kama wamezika, si wamezika. Sasa anachofanya yule aliyemloga mara nyingi. Na ukishawaona watu ambao mnahisia, unaweza kuhisi kwamba ni mchawi. Mara nyingi ukienda kushuhudia kwenye nani, kwenye misiba, sawa, hata kama sio mwanafamilia yule, utakuta wanapenda kwenda kubanabana karibu na nini, na mlango ule ambao maiti iko mle ndani.
Okay.
Anakaaga kaaga hapa pembeni. Hatimaye akiweza anadikira mpaka wapi?
Ndani.
Mpaka ndani. Sasa yule kama yeye ndio kamloga au ametaka tu amchukue mzima mzima, yule huaga na kaaga hapa mlangoni.
Huyo aliyefanya tukio.
Mama aliyefanya. Mfano kama mimi nimeua, si nimeua kwa maana kutaka nichukue msukule, au mimi nimeua kwa ajili ya kujitakasa mimi.
Okay. Okay.
Basi lazima mimi kwanza mle tadikila mle ndani.
Ndani ya
ndani kwenye, yani kwenye ile nyumba anamoishi nani, ilimo maiti mle.
Okay. Okay.
Sawa. Yani kwenye sehemu ya msiba pale. Lazima nitapenya penya mpaka nihakikishe nimefanyaje?
Umeingia.
Nimeingia. Haya, kama ni mwanaume, kwa sababu wanaume mara nyingi kwenye msiba waga waingiagi ndani mpaka wameenda kufanyaje? Kuchukua nini? Mwili.
Okay.
Basi yani atajipendekeza hatimaye katika wale watakaoingia ndani.
Hata kubeba beba.
Hata kubeba beba yani utakuwa unamuona anahusika mara nyingi pale.
Okay.
Kumbe kuna vitu anafanyaje?
Anafanya.
Anashanuia kutoka mapema tu kutoka nyumbani.
Okay.
Basi hata kama nikigusa tu ile nini? Nikigusa tu ile jeneza. Basi tayari hapo tayari yale manuizi nimefanyaje? Nimekamilisha. Na ndio maana unakuta wanafanyaje? Wanajipendekeza watu wa asili.
Kwa wengi utaona wako sharp sharp sana.
Ukakuta wako sharp sharp pale. Kuna mtu kabisa anajua bwana nilishamaliza, sasa kilichobakia hapa ahadi ya mwisho mpaka niguse nini? Niguse jeneza.
Okay.
Nisipogusa jeneza basi kwenye kaburi lake niende nirushe nini? Nirushe udongo. Yaani katika mzunguko wote asikose hata hiki.
Kimoja.
Hata kimoja.
Lazima ashiriki.
Lazima ashiriki na atakuwa wa kwanza kuonekana ana uchungu. Ataonekana na uchungu. Alafu utamkuta ni mpole mpole, lakini lazima kwenye kushughulika shughuli za pale kwenye nini? Kwenye msiba anakuwa yuko kimbele mbele. Wale watu wa vile ukiwaona wengi sio wema wale. Kuna vitu wanatafuta. Wale sio wema wale. Maana yani mtu ambaye anafanya hiyo shughuli sawa, ni kiapo.
Okay.
Ni kiapo.
Anakuwa amekula.
Anakuwa amekula kiapo. Yaani kiapo chake hatakiwi kuona huruma.
Okay.
Ila anaweza kafika kwenye wale kundi la wafiwa ambao wamepata msiba, akawa ni mwingi tu wa kuwafariji, jamani, ndivyo Mungu alivyo.
Okay. Fariji.
Kumbe huku anang'onga rohoni.
Okay.
Naona. Yaani abaki ana enjoy kivyake sasa pale. Anajiona mimi ndo bosi.
Okay.
Kwa kuwa yani wao ni wajinga mpaka niwachukulia mtu afa hawajajua na mimi niko hapa. Ile ndio starehe ya uchawi.
Okay.
Ile ndio starehe ya uchawi, yani mchawi anajisikia vizuri kweli.
Okay. Yeah.
Haya, mfano kama hizi za kupaa nazo usiku. Hizi za kupaa usiku, mtu anakuja ndani mwa mtu, anacheza anavyocheza, anamgeuza mtu, anambadilisha hivyo, mara wengine wanashushaga wanaume, yeye anacheza mchezo na mwanamke pale.
Okay.
Wewe upo chini. Akimaliza anakurudisha, yeye anaondoka.
Kamaliza.
Anajiona sasa mimi katika kijiji au katika mkoa au katika wilaya, mimi ni mwanaume.
Yuko vizuri.
Basi akiwaona watu wengine mchana sasa asema watu gani hao?
Hamna kitu.
Na ndio maana watu wengi wanaoitwa wachawi, kwanza swala la kwanza ni kujiamini, unakuta anajiamini Uwezo kumtishia chochote kile, akwambia wewe utafanya nini, mtoto mdogo, mtoto wa juzi tu.
sana. Okay.
Kwa ndio sasa walikuwa wanatupataga sasa. Mtu anakuambia wewe mtoto wa juzi utanifanya nini? Au unamwambia mzee, hebu hiyo kauli yako itengue wewe.
Okay.
Tena nakwambia yani ukisema tubishane mara mbili, nina haya Mawili.
mawili.
Tufanyiziane usiku au sasa hivi nikuanzishie.
Okay. Sasa hivi kimwili.
Sasa hivi kimwili, usiku napo tena tuzidunde.
Kiroho.
Bwana we. Ishatokeaga mchezo huo siku moja. Baba mmoja alikuwa anamuogopaga sana.
Okay.
Ila na mwaka juzi ndo amefariki.
Alifariki.
Basi tulikuwa tuko kwenye mitungi tunapiga mitungi.
Okay.
Basi. Sasa alipokuja na ule ubabe ubabe wa kujiamini, si mchawi. Alishajiganga, yani huyo ndio kashashindikana, watu walishachukua, wameshaenda kufunga kwenye gunia, wakaenda kutumbukiza kwenye visima vya kufyatulia matofali vimejaa maji.
Yeah. Okay.
Alafu wanarudi wanamkuta amekaa.
Mwamba.
Wanakuta amekaa, amewasubiria.
Okay.
Sasa mfano umemtumbukiza njia ile uliyopitia,
Yeah.
ndio hiyo unategemea kufanyeje?
Yeah.
Kupita.
Okay.
Unaona? Basi. Sasa kama ni wewe unaweza kufanyeje pale? Kwa sababu njia uliyotegemea kupita ndiyo kule umemkuta yule uliyemtumbukiza kisimani huku. Njia ya kutokezea wakati unarudi unamkuta yuko mbele yako na umemwacha umemtumbukiza, unaweza kupita?
Hapo ni kuangalia sehemu gani kuna njia rahisi ya kukimbilia.
Hakuna njia rahisi, na maana yule hata kama uwezo wa kunyosha mkono kama jini ya kuchukua na kuchukua.
Basi ni kuomba msamaha.
Sasa utaomba msamaha, mchawi haombagi msamaha.
Anafanywa nini?
Yaani pale tayari shamkorofi wewe yani umelizua, lazima utalinywa tu. Na hatima ya mchawi ni kuhakikisha amekondoa wapi?
Au unamwambia bana na hela kidogo hapo, kwa hiyo tumalize tu.
Ingawa wengine wachawi wako design mbili. Kuna mchawi ambaye yeye huwa anategemea mtu wa kufanyeje, wa kumchokoza.
Okay.
Sawa.
Anasubiri mtu achokoze.
Anasubiria mtu wa kufanyeje, wa kumchokoza.
Wa kumchokoza.
Yaani ile sasa ndio inaitwa ni kinga ya kujikinga. Yaani huwa harogi mtu kwa kufanyeje, kwa kumuonea.
Okay.
Na wengine ambao wao wanaroga kwa kufanyeje?
Kwa kutaka wenyewe tu.
Kwa kutaka wao wenyewe. Basi bwana huyu, mbona mtoto wa fulani mzuri sana. Mimi nazaa watoto weusi, yeye anazaa watoto weupe.
Yeah.
Fitina ile.
Okay.
Basi anahakikisha huyu nataka nimfilisi.
Okay.
Sitaki kuona koo lake hata mtoto mmoja yeye.
Moja. Yeah.
Unaona? Inakuja hivyo, anaanza kata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Hiana ile.
Okay.
Kwa sababu sasa ile roho imesha nani? Tayari kama ni kula nyama kama zile nilizozila alishakula.
Yeah.
Kwa hiyo yani aibu tena wala kumuogopa Mungu inakuwa haipo, wala kumuonea huruma binadamu mwenzake inakuwa haipo.
Okay.
Unaona? Basi huyo jamaa bana huyo tulikuwa tunapiga piga mitungi pale. Nikawa nimemkwaruza.
Okay.
Hivyo mkwaruza kwenye zile kauli, basi tukatishiana bana.
Yeah.
Wewe bado kijana mdogo, huwezi ukanywa pombe, hiyo pombe yako naweza nikainywa kwa njia yoyote ile na huwezi ukanifanya chochote. Unaona? Nikamwambia mzee, subutu. Wewe unaniona bado ni mtoto mdogo, wewe mzee umekuwa, lakini umekuwa kichwa tu, una akili wewe. Unajidai nini? Unataka kunitishia uchawi wako ni? Unataka kunitishia uchawi wako? Sasa uchawi wako utanifanya nini? Uchawi wako ambao unaweza ukanipa nikaubugia kwenye kiganja cha mkono afu na usinifanye chochote. Basi pale walikuwepo washikaji wakaniambia, mwanangu acha. Huyo mzee ni balaa.
Jiwe hilo.
Yaani leo leo tunaweza kesho tukakuzika. Nikasema mimi nizikwe na huyo wa nini? Yeye anajua mimi nikozaliwa nimezalikia wapi.
Okay.
Anajua nimetokea wapi. Sasa unajua wachawi mara nyingi huwa wanapendaga sana kumtajataja Mungu. Bwana wewe bwana utanitishia nini? Kwani wewe Mungu?
Okay.
Sasa hapo mnabaki mnatambia na Mungu, kumbe ina maana mnatambia na miungu watu pale.
Yeah, okay.
Wewe Mungu bwana, kwani wewe nani?
Yeah.
Wewe Mungu utanipeleka wapi? Wewe ndio uliniumba sio nani? Sasa hapo mnafanyaje? Mnaficha.
Okay.
Basi yule jamaa mpaka kafikia hatua, bwana mimi nimekupa siku mbili.
Ndio.
Yaani wewe kesho uione na kesho kutwa uione. Nitakuwa sio mzee mimi. Nikamwambia unatoa siku tatu, siku mbili za siku gani? Wewe sema hapa hapa tuanzishiane. Ili ujue kwamba mimi ni mchawi kushinda. Sema hapa hapa tuanzishiane.
Mapema.
Mapema mchana huu.
Okay.
Saa 10 tuliamshe. Twende hadi mpaka saa 12 usiku asubuhi. Hafu tuangalie atakayetoka nani.
Atakayetoka nani?
Basi. Yule mzee akasema kweli unaweza kunitishia hivyo?
Mzee anazungumza.
Anazungumza. Unaona? Mimi nikamwambia sasa kwa maana hiyo, mimi nataka nikuanzishie sasa hivi. Sawa? Nataka nikuanzishie sasa hivi, niangalie kama hii saa 10, kama saa 1 jioni utaiona.
mapema Okay.
Tuangalie mwanaume atakayechomoka huko mbaa na kwenda nyumbani.
Ni nani? Okay.
Haya, naomba fanya unavyofanya hapa hapa kabla hujatoka.
Okay.
Sawa? Yule mzee alikuwa anaogopeka, nikamwambia sasa ili wewe uende uniroge vizuri na nijue kwamba una uchawi. Nataka uende na viganja vyangu vya nini? Vya mikono.
Vya mikono.
Nikampa kofi la kwanza. Pa!
Sawa. Sasa nikajua kwamba ingekuwa ni mchawi na maana mkono si ungefanyeje? Ungeganda.
Okay.
Nikaona nimekubali.
Limepita.
Sasa nikapata na lingine tena pwa. Nikakubali. Nikamwambia wewe bado mtoto mdogo. Embu naomba uamke ufanyeje? Uninase kibao. Kama una uwezo naomba uamke uninase kibao.
Okay.
Unaona? Kijana mtoto mdogo mpaka umeweza kunipiga kweli. Hapo sasa kishaanza kupiga kelele.
Okay.
Saidieni, saidieni jamani. Si mnaona jamaa mimi nampeleka kwenye sheria. Hasa mambo ya ulevi kuna wakati watu unakuta wameshawachosha. Wanasema hapana, wewe ndio umeanza kumpa siku. Sasa kama umeanza kumpa siku hivi vinaishia hapa hapa kilabuni. Hayo mambo kwanza mambo ya uchawi serikalini hawajui.
Malizeni hapa hapa.
Bora alivyokupuliza makofi mzee. Kwanza unatuonea. Haya kama ni kuroga hata kama kesho akifa tunajua umefanyaje, umemroga. Nikasema wewe na uchawi huyu. Sasa mchawi kakutana na mchawi mwenzake. Yaani komesha wachawi makofi. Makofi. Ukaona mchawi anayejidai kwamba mimi ni mchawi, piga makofi Sasa kama ni mchawi pale ndio utakutana kwamba ni mchawi kweli.
mengi.
Unapiga makofi utoki.
Na ukijichanganya
unaenda. Yaani huwa ni mshale huu Na ile huwa imetegwa kwenye nini?
mmoja.
Kwenye mwili.
Okay.
Ndio ile nimekuambia kwamba ile huwa wanachukuaga hizi mishale ya nungunungu ile.
Okay.
Haya miiba hii ya makatani ya mkonge, sijui kuna hii wanaita kwa kia misongati ile. Ndio waga wanachukuaga ile.
Okay.
Basi kwa hiyo ile inakuwa imechanjwa chanjwa na nani imechanganywa yote imeingizwa kwenye nini?
Kwenye mwili.
Kwenye mwili.
Okay.
Haya dawa nyingine ambayo sasa kwa mara nyingine ya nini? Ya ganzi. Za asili ambazo tunazitumiaga kwenye mwili, labda mfano kama mtu kupigwa afu yule alikupiga anasikia ganzi. Mara nyingi huwa tunachukua hizi ngozi za kenge.
Ngozi za kenge.
Ngozi ya kenge.
Okay.
Kuna namna inavyotengenezwa, inachanganywa, kishachanganywa, anachanjwa mtu.
Okay.
Anachanjwa mtu, na maana unaweza ukashtukia mtu mnachukizana naye kidogo, unamuona anaumka huyo.
Okay.
Anaumka. Alafu piga chuma chochote kile, fanya nini, wala hawezi akasikia.
Okay.
Ndio mbinu huwa zinatumika.
Mzee mlishia vipi?
Yule mzee mpaka pale baada ya kumtwanga makofi, basi aliyenyuka akafanyaje? Akaondoka.
Akaondoka.
Alivyoondoka mimi nikabaki sasa naliendeleza kunywa pale.
Okay.
Tumegonga ile mitungi nini? Basi. Watu wakasema huyu jamaa, wewe jamaa nani huyu mzee ameondoka, wewe umebaki unakunywa pombe hii. Subiria usiku, haina tatu amini kama utalala.
Okay.
Nikawaambia yule haniwezi. Basi ameondoka kama kule usiku. Basi. Sasa tumeshapeana nini? Tumeshapeana kwamba yani vitisho.
Alamu.
Alamu. Sawa? Sasa nikasema ngoja sasa. Kama yeye kaondoka.
Yeah.
Sawa. Afike anafanya. Si nimepewa siku mbili.
Okay.
Afike anafanya. Ama zake ama zangu. Mimi nishamaliza.
Okay.
Mchawi kunitishia hiyo sio issue.
Oh.
Basi. Mimi nikafika nyumbani, nilipofika nyumbani nikichukua ile dawa. Nikabugia, nikanywa, nyingine nikapangusa pangusa kwa maneno. Yaani vile unavyoituma ndivyo ninavyokwenda kufanya.
Okay.
Sawa. Mfano unanunua unasema bwana sasa yule mzee ndio akaanza kunichokoza.
Okay.
Na kunywa hii dawa. Kama alikuwa ana malengo yake ya kunizuru. Sina kosa. Na hii ni kinga, naitumia kama kinga. Naomba uende upambane naye. Vyovyote vile utakavyosema ufanye hivyo.
Okay.
Kanipa siku mbili. Mimi nimemwambia hata kesho asubuhi asifanyeje?
Yeah.
Asiione.
Okay.
Basi kama itawezekana, kama utakuwa umeshindwa kufanya hivyo, naomba nikifa na yeye baada ya siku moja anifuate, ila naomba wewe wa kwanza kufanyaje?
Kuondoka.
Na uzuie madhara ambayo angeniletea mimi yampate yeye mwenyewe.
Yamrudie.
Unakunywa mpaka unamaliza. Unachukua ile nani ule mwiba ule, unachoma tena ile dawa, unaandika jina lake kwa kalamu nyekundu, unaunga ile dawa, unachoma.
Okay.
Unasema unatundika pale. Wewe unasinzia.
Unalala.
Si umelala? Goma linatokota sasa.
Okay.
Yaani ile picha inaonekana wakati wewe umesinzia.
Okay.
Unaamka kama ni wewe kuwa nalo, basi unapata tu majibu, mzee fulani kaisha.
Amekwenda.
Sema safi.
Okay.
Alivyokuwa ananiahidi. Sasa hebu fikiria kwa mfumo kama huo, kwa mazingira unaoishi, kwa wale walioshuhudia kwamba mlikuwa mnatishiana.
Yeah. Yeah.
Halafu kakupa siku mbili, wewe ukatoa masaa. Halafu ndani ya yale masaa mzee kaondoka.
Okay.
Ile inakuwa ni dawa sio dawa?
Hiyo ni dawa Halisi.
Basi. Kwa hiyo ishatokeaga zaidi ya kama mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili natishiwa na wazee. Mimi nawaambia bwana, wewe umenipa siku nyingi.
Yeah.
Waliowahi baada ya kuwa wameshaambiwa kwamba na yule sio mtoto mdogo, wao wakaja tena Tumetoka pale muda kama saa 12, mtu wa pili huyo kaja akaniambia, kijana, nitakuwa nilikukosea.
Mm. Mm. Okay.
Nitakuwa nilikukosea.
Yeah.
Naomba ili swala tulimalize, yale ni mambo ya baa. Unaenda, ukifika pale, unaenda tu unafika unanuia.
Okay.
Mzee kaja kuniomba msamaha.
Mm.
Sawa.
Mm.
Iwe mimi ndo unanuia kwa kutumia ile dawa. Yaani huwa ya mwisho kumaliza ni ule mwiba tu ukipakia basi.
Ah, ni ule mwiba.
Ukipakia tu basi.
Mm.
Kama ni wembe ukachanja basi. Kama ni sijui ni pini, ukichoma tu basi.
Eh, ukichoma.
Ili mradi wewe imegusa kwenye ile nini?
Mm. Mm.
Kwenye ile dawa.
Okay.
Basi.
Mm.
Baadaye alipokuja kuna tukamaliza basi.
Mm. Mm.
Kama kesho yake akawa anadunda na mimi nikawa nadunda.
Mm.
Sasa mtu wa kwanza, wa kwanza, wa pili ndio nilimaliza.
Okay. Mm.
Akaja tena mtu wa tatu.
Mhm.
Mtu wa tatu
Mm.
alikuwa anapenda kutania tania na watoto.
Yule wa kwanza alikufa.
Yule wa kwanza yeye alikufa.
Okay.
Yule aliyenipa siku mbili alikufa yule.
Yeah. Okay, okay.
Wa pili ndiye aliyekuja kuniomba msamaha baada ya kuambiwa, jamani, huyu huwa asondwagi vidole, msije mkamwona ni mtoto mdogo.
Mm.
Yaani kuna namna fulani alivyo, hata kama tu ukimsema hayupo, ikifikia hatua fulani nakwambia maneno kuna sema.
Yeah. Mm. Anakupa taarifa kwamba anajua.
Anakupa taarifa bwana, alishafahamu zile habari ulizokuwa unaziongea wakati uko naye.
Mm.
Kwa tuseme ni kama ana mapepo.
Yeah, yeah. Okay.
Unaona?
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa sio mapepo.
Mhm.
Basi baada ya hapo ndo akaja sasa huyu mwingine watatu ambaye alikuwa anapenda kuchezea chezea watoto.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Sawa?
Mhm.
Baada ya kuwa anachezea chezea watoto, kumbe yule yani alikuwa anajifanya kama mlevi, akilewa akikuta kundi la watoto anapenda ajumuike nao, yani kwa njia kama ya uwanga.
Anachezaje watoto? Mm. No. Mm.
Sasa watoto walikuwa hawajui.
Okay. Okay.
Sawa?
Mm.
Basi na mara kwa mara kuna vitoto vilikuwa vinafanyaje?
Mm.
Vinachukuliwa.
Okay.
Mara unavikuta viko sehemu, yani viko kama mataira taira.
Okay.
Sawa?
Mm.
Basi sasa kuna siku moja mvua ilikuwa imenyesha jioni.
Yeah.
Basi na mimi nilikuwa nimeshapata mzigo ninao.
Okay. Mm.
Yani naumiliki vizuri.
Mm.
Yani nikishaona kitu kama mfano labda mazingira ya nyumbani kwangu kuna swali nataka kufanyika.
Mm.
Yani nakaa kule niliko mwili hauko sawa.
Hauko sawa.
Yani
Kuna ishara fulani unazipata.
kuna ishara fulani unaipataga ni mwili unakuwa sio ukoje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukahisi hata kama unaingia polini shamba unaamua pale.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Basi siku mimi kamvua mvua kameweza kunyesha mida kama saa 11 jioni.
Mm.
Sasa ku vijijini kwetu kuna kumbikumbi huwa zinatokaga usiku.
Okay.
Na ni jioni jioni ile.
Nyeusi nyeusi zile.
Nyeusi nyeusi zile kumbikumbi ndogo ndogo zile.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale watoto wakawa wanashika nini?
Kumbi kumbi.
Kumbikumbi.
Okay.
Sasa mimi nimepanda kijiweni kasikia hii hali ya mwili sio poa.
Yeah, yeah, yeah.
Kuna nini huku nakokwenda?
Mhm.
Basi ikabidi nifanyeje?
Yeah.
Nikarudi.
Aha.
Nilivyorudi nakuja nafika mtaani kwetu karibu na bibi.
Mm. Mm.
Nikakuta kuna yule mzee alikuwa anapendaga kuwachezea tena sura watoto kwa njia ya kuwawangia.
Mm. Okay.
Basi.
Mm.
Sasa wao wako wanashika nini? Wanashika kumbi kumbi. Wao wanajua wanashika nini?
Yeah. Kumbi kumbi.
Kumbi kumbi.
Mm.
Kumbe ngoma haina maana, wako wanachukua chukua nini?
Mm.
Yaani yeye kalala yuko hivi.
Yuko uchi.
Yuko uchi.
Mhm.
Wote wako wanachukua nini?
Mm.
Manyoya.
Ah, okay. Okay.
Nikasema hapana, hii hali siwezi nikakubali. Mbona mzee unawalisha uchafu watoto?
Okay, okay.
Basi mimi nilichofanya, kuna wakati huwa unalazimika kutembea nao sasa ile nini?
Mm. Mm.
Dawa, unga ule uliochanganywa kwenye kachupa na nini.
Mm. Yeah, yeah.
Ikifika hatua ukishahisi ajali au hatari, unachukua tunapaka, unanuia basi.
Ndio. Yeah. Okay. Akwenda.
Basi nikachukua ile nikapaka, nilipopaka nikanuia, bwana, naomba huyu mwanamke anachokifanya, huyu mzee anachokifanya kwa watoto, naomba nione.
Mm. Mm. Okay.
Basi pale pale yuko uchi.
Mm.
Watoto wako wanachukua chukua vitu.
Mm.
Nikasema hii hapana.
Mm.
Eh bwana, nilienda yule mama yule, sawa.
Mm.
Nilichokifanya nilifika namnyenyua.
Okay.
Nikamuinamisha afu nikamnyenyua nikapiga chini.
Mm. Okay.
Nilipopiga chini akaanza kupiga kelele.
Mm.
Basi pale pale nikamwambia, bwana, kitendo nachokifanya hapa sio kizuri.
Mm. Mm. Kizuri.
Kwani nilikuwa nafanya nini? Wewe umeona nini?
Mm.
Nikamwambia sana kukata makofi.
Mm.
Tukaanza kutoka naye mita.
Okay.
Mbio.
Mm. Mm.
Eh bwana, mpaka nyumbani kwake.
Mhm. Eh.
Alibaki huko kwenye nini? Kwa sababu zile nguo alikuwa ameshazifungua.
Eh.
Kwa mazingira ya kawaida, lakini kwa mtu wa kawaida huwezi ukaona yupo kwenye underskirt.
Mm. Huwezi kuona. Okay.
Kwa baada ya kuwa sasa tumekimbizana naye pale pale, nilichukua nikafungua nikakimbizana, naomba watu wafanyeje?
Mm. Mm.
Wagundue kama yuko uchi.
Yuko uchi. Okay.
Ndio kuja kuonekana.
Ah.
Ilipokuja kuonekana sasa pale Si watu wamemuona, wapo wengi pale mtaani, kwa sababu ilikuwa 12 12 watu wanapanda kwenda sokoni.
Mm. Okay.
Basi wakawa wameshuhudia ile, waliposhuhudia ile basi nikaitishwa kwa kitongoji kwamba kuna mtu nimefanyeje, nimemdhalilisha.
Ah, okay.
Unaona, yani ikaja sasa kisheria na hapo sasa kule kwamba kuna mtu nimefanyeje, nimemdhalilisha.
Umemdhalilisha. Aha.
Basi mimi nikasema kama nimemdhalilisha haina shida, ila naamini kama amekuja kwako ndio nataka nimdhalilishe mara ya pili.
Okay. Yeah.
Yani kwa sababu najiamini mimi sikumdhalilisha yule, sema tu hamjui.
Okay.
Alichokuwa nakifanya, hakuwa anafanya kitu kizuri kwa wale watoto.
Kibaya kichafu.
Kichafu.
Okay.
Kwa sababu wale watoto hawajui chochote. Sasa kuja kuingia kwenye ile kundi la watoto, wewe ni mama nani, ni mzee mkubwa. Sawa. Halafu anawalisha uchafu. Haya, mimi nimeona afu nikubali. Sawa. Ili sasa ajue kwamba hiki ninachokiongea ni sahihi. Subirieni akija hapa.
Okay.
Basi